Matibabu hayaishii hapa tunavyoongea. Matibabu ya moto huwa mara nyingi ni ya muda mrefu sana. Ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hata kama mtaendelea kuwafuatilia hawa, mtaona kwamba wataendelea kuja Muhimbili kwa muda mrefu, lakini sio kwa sababu wako kwenye hali hatari, hapana. Ni kwa sababu effect ya moto kwenye ngozi inachukua muda mrefu. Wataendelea vile vile kuhudhuria kliniki za saikolojia, kwa sababu unapopata madhara makubwa kama haya, kwa haraka haraka mtu unaweza ukaona kwamba hajaathirika kisaikolojia, lakini hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi zao za kawaida, wanatafuta kipato, wanahudumia familia zao.
Dr. Mrema ameeleza pia hali za afya za majeruhi wengine wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili.
Mgonjwa mmoja aliungua sana miguu, ambaye huyo ambaye aliungua sana miguu ikabidi kwa ajili ya kuokoa maisha yake ikabidi madaktari, sisi wapasuaji tukaenda tukabidi tutoe vile viungo ambavyo tunaona kwamba vikiendelea kukaa mwilini, kwa sababu tayari ilikuwa vimeshaanza kupoteza uhai kuanzia kwenye vidole kuelekea juu kwenye magoti. Tukaona tukiendelea kuviacha kwa muda mrefu utapata wadudu wataingia kwenye damu na itamwathiri zaidi. Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, lakini yeye bado yuko ICU. Mwingine mfumo wake wa chakula, kwa sababu hizi zote zinafanya kazi, hizi chumvi chumvi zinafanya kazi mwilini kufanya mwili ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo mfumo wa chakula ukashindwa kufanya kazi vizuri, akawa anashindwa kujisaidia. Kwa hiyo ilibidi atumpeleke kwenye chumba cha upasuaji, afanyiwe operation.
Wagonjwa waliopata ruhusa ni Shabani Abdalla na Mikidadi Isa ambao wanatoa hisia zao.
Nadhani moyo wangu unaniuma sana, tumepoteza watu wengi, marafiki, ndugu, jamaa, watoto zetu. Halikadhalika taifa limeyumba
Siku ya tukio nilikuwa na mtaani nauza mitumba. Sasa mtaa uliopita ndo ajali iliyotokea. Kwa hiyo katika pita pita yangu njia iliyopita ile pale ndo watu wanapitisha madumu ya mafuta. Sasa nilipopita na kule lori imelipuka ndo moto kawa nafuata mafuta ndo kanivaa na mimi.